Chini ya wiki 2 tangu shule zifunguliwe, huenda maelfu ya wanafunzi wakalazimika kurejea nyumbani kufuatia ucheleweshaji wa mgao wa fedha. Haya yanajiri baada ya chama cha walimu wa shule za upili KUPPET kutoa makataa ya siku 7 kuishinikiza serikali kuwasilisha fedha hizo haraka.
For example, last year, the entire year, the ministry disbursed about 15,240 shillings for every learner in high school. The balance that is left for the last year is about 7,000 out of the 22,000. We are demanding that the government remits the capitation to schools within 7 days, failure to which we shall ask principals to close the schools.
Kufuatia upungufu wa walimu zaidi ya 70,000 katika JSS, KUPPET inasisitiza kuwa serikali ilipaswa kuweka gredi ya 9 katika shule za sekondari ambako kuna madarasa yaliyo wazi na walimu wasio na kazi kufuatia kukamilika kwa kidato cha kwanza.
We have teachers in high school with PhDs. They cannot be promoted. But somebody who is in primary and has a degree will get a promotion to go and either hand or teach in JSS.
Hata hivyo, KUPPET inadai kuwa mpango huo ni mbinu ya serikali ya kupunguza gharama kwa kuepuka kulipa mgao wa shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi wa shule ya sekondari na badala yake kulipa shilingi 15,000 tu kwa wanafunzi wa JSS.
About capitation last week, saying that.
Isitoshe, wanadai kuwa serikali haijakamilisha ujenzi wa madarasa 14,500 kama inavyoeleza kila mara.
The government is pretending to build classes in primary schools. I visited my primary school and found there was none.
Harriet Chimea, K24.